Hiyo Mheshimiwa Mbowe, Freeman Aikaeli Mbowe akaeleza mambo mengi sana.
Mm.
Kila Mheshimiwa Spika conclude bunge lazima apande na Mbowe. Akasema mimi Mheshimiwa Spika tumeingia wote bungeni mwaka 2000, mimi na Mheshimiwa Spika tumesoma wote Kibaha sekondari.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuna watu tumefahamiana sana. Na sasa kwa nini anipandie wale watu tunaweza tukaongea?
Unahisi labda kuna kitu ambacho hatukijui sisi, labda pengine huko ujanani,
Labda inawezekana kwa Mheshimiwa Aikaeli Mbowe alivyo ikirudisha miaka yake nyuma
Mm.
na unaweza ukafuatilia ukuta labda alishawahi kupigana labda
kidogo. Sasa nani alimpiga mwenzake?
ujanani huko. Ah, ndio hapo hujui sasa. Sasa wewe utapima sasa hivi.
Lakini
Kwenye matokeo haya, unajua mbona wewe anataka na mkabia mwenzake sana?
kwani ngoja nikwambie, nani amekuwa spika lini? Ndugai.
Alikuwa spika lini mwaka 2015.
Lini amekuwa spika? 2015. Hizi purukushani za kwake na Mbowe zimeanza lini?
Na tangu alipoingia tu bungeni. Day one akiwa
Au unataka kujua kama wote walipokuwa wabunge.
alipokuwa tu siku
Na mimi naona kama naziona sana sasa hivi.
ya kwanza tu kupractice uspika wake ndani ya bunge na siku ya hotuba ya kwanza Mheshimiwa Rais bungeni watu walitoka.
Mm. Unasikia? Mm-mm. Yaani unajua kuna ile ambayo kuna wakati kama unakumbuka hapa kuna ile ambayo unaiona siasa ya vyama na spika tu anajikuta yupo katikati.
Haya inawezekana ndio unakuwa unajua
Lakini kuna ile ambayo mimi ndo naiona sasa hivi ile ya spika, yeye kama spika na Mbowe.
Na Mbowe.
Ah, kwani ni binafsi? Si spika kwa nafasi ya spika.
Lakini anachokisema Siza kidogo kwangu ndio kina click.
Na huyu kwa nafasi. Mm.
Kwa maana Mbowe ni msemaji wa kambi rasmi ya upinzani.
Ndio.
Alafu kuna msemaji mkuu wa serikali,
Mbowe ni kiongozi.
Mm.
kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio ambaye tuseme ndio msemaji mkuu wa kambi rasmi.
Mm.
Alafu kwenye serikali msemaji mkuu ni waziri mkuu.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kama ilikuwa kama Mbowe anaongea kwa muktadha wa nafasi ya kambi rasmi ya upinzani, ilikuwa labda angejibiwa na kiongozi mkuu wa serikali.
Mm.
Kwa sababu
Ulitegemea majibu mengi zaidi yatokee upande ule.
yes, kwa sababu gani?
Mm.
Spika ni kama refa.
Ndio.
Yuko kati unakumbuka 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 anakuambia umezidi kidogo ta.
Mm.
Ta. Sasa anachosema Siza, mwisho wa siku tunamuona Mbowe na spika ndo anakwenda sawa sasa.
Mm.
Mbowe kama hivi ana leo sikakaa hivi, spika naye ameitisha.
YouTube.
Bado kidogo okay. Tusubirie.
Mtajibu.
Wamesema hata Twitter au nini?
Sio sawa kabisa, sio sawa.
Sasa unataka kama ni
Wasaidizi hapo wanachomekea wanasemaje?
asa Twitter ameweka tu nukta Twitter pale. Ameweka nukta sasa sijui ndo yameisha au kikomo. Kwa kuna vitu ambavyo vinawainua.
Spika kampandia tena Mbowe.
Sio kama tena jana. Wakati alipokuwa anacheka sana. Alipokuwa anahitimisha hotuba ya Lijualikali.
Mm.
Ya baada ya tutakuja kuongea tena baadaye kwenye kudonyoa pale.
Mm.
Baada ya Lijualikali kutoa hotuba yake, sio akaja kuhitimisha. Nashangaa sana hiki chama.
Mm.
Ah, ngoja alihitimisha ndani ya bunge au kuna kama aliitisha kama press mara mbili eh?
Kote alikuwa na press, nyumbani kwake na akaja kuhitimisha hotuba ya Lijualikali.
Mm. Yote anampandia.
Yote akampandia kama kawaida. Sasa kwenye magazeti ya leo ndio ameandika hiyo mipandio sasa. Gazeti Majira ameandika Spika Ndugai Mbowe waendelea kuvutana, amtaka aache kupima ubavu na mkuu wa nchi, asema ana njia zingine za kushauri. Lijualikali aangua kilio bungeni, aomba CCM impokee. Gazeti Mtanzania amesema Ndugai ashughulika na Mbowe, asema asipobadilika asahau kurudi bungeni Oktoba. Amshangaa kujipima ubavu na Rais Magufuli, atangaza bunge kuvunjwa Juni 19. Gazeti Nipashe akasema Ndugai Mbowe mnyukano mkali, Spika akosoa kauli ya vifo vya corona, atabiri kigogo huyo Chadema kutorejea bungeni mwaka huu. Tawaambia nini watu wakirudi? Gazeti Tanzania Daima wao wamekuja kivingine, Spika Job Ndugai ashukiwa, stori iko ukurasa wa 3. Gazeti Uhuru, Mbowe azidi kujidhalilisha, ni kuhusiana na corona, wananchi washtukia kwa maneno mazito ya mitandaoni kutokana na hoja zake za kukopi na kupesi, ikiwemo ya kutaka Rais Magufuli atangaze lockdown.
Mm.
Sasa mbali na hapo, jana bungeni Mheshimiwa gazeti Mwananchi wao wameandika Lijualikali aaga Chadema akilia, Mtulia apona corona.
Sam, statement ya asipobadilika hatorudi bungeni.
Ndio.
Alisema ndani ya bunge au alisema akiwa anazungumza na alikuwa anazungumza na waandishi eh?
Anazungumza na waandishi.
Kwa nini watu hakukaa hapo kwamba kwa nini unasema asipobadilika hatorudi? Yaani kwa kitu nini? Yaani sijui unaelewa, nafikiri unaelewa.
Naelewa.
Kwa nini waandishi hawakumuuliza?
Labda kupata nafasi na assume kupata nafasi. Na assume.
Lakini hapo sio sehemu ya walitakiwa wakae.
Hapo ndio kwa sababu kama mimi ningekaa kwa sababu kubwa mbili.
Yaani itakiwa kituo kabisa watu washuke.
Si mara ya kwanza alisema. Nakumbuka
Yaani kuna yaani waandishi wangemuuliza kuna nguvu gani ambayo labda kuna kitu ambacho kipa tu.
Wewe KP, wewe waandishi wa kibongo sisi hutujui babu.
kwamba tutafanya sisi.
Tunaweka mic tu pale.
Na sisi tunataka sasa sisi tuulize kwa maana ya kwamba
Ah, wewe unajifaa kama utufahamu sisi. Sisi siku ile nimemwambia.
mara ya kwanza alisema au kwa sababu yeye anajua harudi tena ndio maana anafanya hivi wenzake. Jana amesema kwa sababu akifanya hivi asipobadilika hatarudi tena.
Yaani katika hali ya kawaida ingetakiwa iwe yani ni statement ambayo sio ya kuipita tu kama basi lilojaa.
Tuwe full stop pale.
Kwamba kwa mtu kama speaker ukisema kwamba amesemaje haki isije nikamlisha maneno.
Umejuaje? Asema asipobadilika asahau kurudi bungeni Oktoba.
Sio kwamba anaweza asirudi, asahau.
Hapo ni sawa kubadilika.
Sasa hapo itakiwa watu wakwame hapo waandishi wamuulize kwa nini unasema hivyo? Yaani kuna kitu gani kinaweza kikafanyika? Kipi unachokijua ambacho watu wengine hawakijui?
Kwamba asipobadilika hii lazima litokee. Wakati sio tume ya uchaguzi, wakati sio wananchi wanapiga kura.
Ewa, yeye hatokei kule.
Wewe unapata wapi? Yeye huku Dodoma.
Yaani kweli ni speaker unajua. Sio mbunge wa kawaida.
Sio ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Udhani kwamba mlitakiwa mkae hapo
Nani sasa?
Na kweli nataka tukae.
kila saa
Ah, Samson anapeleka mic tu, wanaweka pale.
Ngoja mimi nikae.
au kuisogelea ndio inakuwa ngumu maiki.
Ah.
Hapa mimi ngoja nisogelee mic.
Sam bwana mbadilike bwana. Mnauliza.
Ilitakiwa tukae hapa. Yaani katika hali ya kawaida ilitakiwa tukwamie hapo kwamba Mheshimiwa Spika, kwa nini unasema asipobadilika hatorudi bungeni?
Sisi ndio. Na naomba nichukue maneno yako. Nadhani wasaidizi wa bungeni watakuwa tusikia au mheshimiwa spika atakuwa anatusikia.
Kwa sababu kuna maneno unajua unaweza ukayasema hapo baadaye unajuta, ingawa uzuri kwa sababu yamepita unasema afadhali.
Ndio maana nasema ndio maana wewe utaambia nini watu utamwona amekuja.
Kwenye eneo kama hilo kiukweli kabisa hapo kwa waandishi yani
Tumeyumba.
tumeyumba.
Umetetereka.
Yaani na sisi unaichukua kama ilivyo afu unaipeleka. Yaani wewe unaripoti kitu kama kilivyo. Huulizi.
Inakuwa kama inbox tu, unaituma na kupokea.
Kwa sababu tukijifunza pia kuuliza maswali magumu kuna watu watajizuia na statements zao. Sio tumekuwa kama daraja unajua eh?
Nakupitishia.
Yaani vitu vinapita tu. Yaani huulizi ufanye nini?
Mimi KP nilizungumza siku ile alipofanya, ilikuwa ni nani? Ni Bernard Membe alipoingia kwenye kikao kile kuhojiwa akatoka, unaona kila mtu kaeka mic tu pale.
Ndio.
Anaongea, akamaliza kafunga kioo kaondoka. Sasa unajiuliza vipi? Yaani kuna mwandishi kweli, huwezi ukawa mwandishi una swali la nyongeza.
Sasa kuja sawa kuchakata maswali ni kitu cha binafsi.
Mimi nakwambia wengi
Sasa kwa nini watu wanapelekwa?
Kama safari maiki, taarifa itufikie.
No, yani mpaka mtu anakuwa mpaka mtu chombo cha habari kinampeleka mtu anatakiwa watu wazuri.
Peleka mtu competent.
Kwa sababu sio kwamba unamtukana spika ukimuuliza hilo swali kwamba wewe ni spika, unaposema haya maneno kuna kipi ambacho yani hivyo.
Ndio. Sasa hapo si ndo mwanzo wa nini? Barua tena.
Sawa? Au kuna hivi kuna mazingira kwa sababu wewe ushawahi kwenda
Fafanua jibu lako.
Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani uniulize wewe kama wewe speaker?
hiyo inatosha. Yaani atakacho kujibu ndio hicho hicho.
Wewe ni nani yani? Kuna yule mwingine mwandishi aliuliza wakati mkuu sehemu. Naomba nikuulize wewe ni nani? Wewe unaniuliza mimi, wewe ni nani?
Ha?
Sasa wewe piga
Unajua sana. Hilo pia ni jibu.
Mbona hauna majibu ya nini?
Na uko straight yani.
Unaweza nini? Unakopesa kopesa.
Sasa tu kampuni imetoka mbali. Kauzi na miaka 20. Wewe umejiunga mwaka 2010 na ngapi hapo? Kwa nadhani pia ni vyema kwenda kwenye masomo nadhani.
Au unaweza katoa jina la mwenye chombo. Hebu ngoja nimpigie hapa na ni Jafet. Jafet. Huyu mwandishi ni wa kwako? Njaa hizi.
Sasa na nilikuwa nakumbusha tu. Tangu mwezi wa kwanza Ile nani minara na TRA tunakumbushana tu.
Kuna mwandishi mmoja Sam, kuna mwandishi mmoja alimuuliza swali rais nyuma huko gumu, alafu rais pande la mtu akatoka akaenda akawa anamfuata hivi. Alipofika pale akamrekebisha kona. Jamaa kama angefanya angechunguzwa.
Ukuta shaharibu.
Sasa bwana, jana gazeti Mtanzania wameandika mbunge Chadema amwaga machozi. Gazeti pia gazeti
Hizi stori zako za uongo.
Kweli nikutajie ni nani?
kaenda kurekebisha kola. Gazeti Majira wameandika Lijualikali angua kilio bungeni, na gazeti Mwananchi wasema Lijualikali aaga Chadema akilia